Mpaka sasa ukienda kutazama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, utaweza kugundua kwamba kila klabu imeshacheza michezo miwili miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kila klabu tunaweza kusema kwamba imekaa kwenye nafasi ambayo wameipambania wenyewe kwa uwezo wao na aina ya sajili ambazo wameweza kuzifanya, basi na huu msimamo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Sasa hapa kama kawaida tunakwenda kutazama moja kwa moja msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kabla ya kwenda kutazama moja kwa moja msimamo, hebu twende tuwatazame wachezaji ambao wameweza kufunga mabao mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tunakwenda kutazama wachezaji ambao wamechangia, yani tunasema kwamba kwa upande wa kuasisti. Sasa hapa twende kutazama moja kwa moja kwenye eneo la wafungaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Reliant Lusajo wa Namungo ana mabao matatu na ndiye ambaye anaongoza, lakini pia Sixtus Sabilo wa Mbeya City anafuatiwa akiwa na mabao mawili, huku Nasoro Kiuziwa wa Mtibwa Sugar naye pia ana mabao mawili. Ali Salum wa Polisi Tanzania naye pia ana mabao mawili, huku Fiston Kalala Mayele wa klabu ya Yanga naye pia ana mabao mawili. Tepsie Evans wa klabu ya Azam naye pia ana mabao mawili, huku Moses Phiri wa klabu ya Simba naye pia ana mabao mawili, huku Mateo Anton wa klabu ya KMC ana mabao mawili. Hao ni wachezaji ambao angalau wana mabao matatu na mawili kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo pia ukienda kuangalia wachezaji ambao wamepiga assist nyingi, yupo Clatous Chota Chama assist moja, Sixtus Sabilo moja, Jesus Moloko, Bernard Morrison, Charles Ilanfya, Amis Tambwe, Tepsie Evans, Juma Shaban pia moja. Kwa hiyo unaona kwenye upande wa assist kila mchezaji ana assist moja moja. Kwa hiyo bado hawajafika kwenye assist mbili kwenye michezo hiyo miwili. Sasa hapa twende tutazame moja kwa moja msimamo namna ambavyo ulivyo. Simba kwa sasa anaongoza ligi akiwa na pointi 6, lakini pia akiwa na mabao matano ya kufunga huku akiwa hajafungwa bao lolote. Wakati huo nafasi ya pili klabu ya Yanga ikiwa na pointi 6, wao wakiwa wamefunga mabao manne wakiwa wamefungwa goli moja. Nafasi ya tatu ni Singida Big Stars, wao pia wana pointi 6 kwenye michezo hiyo miwili. Nafasi ya nne ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 4, huku nafasi ya tano ni Azam FC, wao pia wakiwa na pointi 4. Nafasi ya sita ni Namungo, wao pia wakiwa na pointi 4. Hiyo ikiwa ni tofauti ya mabao ya kufungwa na kufunga kati ya Mtibwa Sugar, Azam pamoja na Namungo ambao wote wana pointi 4-4. Nafasi ya saba ni Mbeya City, wao pia wakiwa na pointi 3. Nafasi ya nane ni Ruvu Shooting wakiwa na pointi 3, lakini pia nafasi ya tisa ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 3. Wakati huo nafasi ya 10 ni Coastal Union wakiwa na pointi 3 nao pia, hiyo ikiwa ni tofauti ya mabao ya kufungwa na kufunga kati ya Mbeya City, Ruvu Shooting, Tanzania Prisons pamoja na Coastal Union ambao wote wana pointi 3-3. Nafasi ya 11 ni Polisi Tanzania wakiwa na pointi 1. Nafasi ya 12 ni KMC wakiwa na pointi 1. 13 ni Geita Gold wakiwa pia na pointi 1, ikiwa tofauti ya mabao ya kufungwa na kufunga kati ya Polisi Tanzania, KMC pamoja na Geita Gold ambao wote wana pointi 1-1. Nafasi ya 14 ni EF wakiwa wana point. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji wakiwa wana point. Nafasi ya 16 ni Kagera Sugar nao pia wakiwa hawana point. Ya maana kwamba EF, Dodoma Jiji na Kagera Sugar ndio timu ambazo hazijaonja radha ya ushindi wala ladha ya sare. Wao ni kipondo tu kwenye michezo yote miwili ya raundi ambazo zimetoka kumalizika. Kwa hiyo mpaka sasa kwa upande wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uko namna hiyo. Unadhani mpaka mwisho wa msimu huu mambo yanaweza kawa hivyo hivyo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.